Na tukimwona Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa bashasha na furaha akiandika ujumbe mzito wa kuwatumia Zanzibar Heroes waliopo nchini Kenya kwa ajili ya fainali ya michuano ya CECAFA. Leo hii basi, ambayo ndo siku ya fainali yenyewe, katika viunga mbalimbali vya Zanzibar. Kabla ya kuanza fainali hizo za michuano ya CECAFA, wananchi wa Zanzibar katika maeneo mbalimbali walikuwa na maoni tofauti.
Mimi nimefarijika hususan kwa maneno aliyozungumza Mheshimiwa Rais, ili kuweza kuwapa nguvu zaidi ile timu na kupata motisha zaidi, ile kwamba moja kwa moja tumefarajika na tumepata, hata na sisi tumefurahi sana kwa yale maneno ya kutia motisha, na naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia, ushindi utapatikana na vijana watakuwa na ari na nguvu zote ili kombe walilete Zanzibar.
Katika hili kiukweli tunawapongeza sana Zanzibar Heroes kwa kututoa kimasomaso wa Zanzibari, na hii siko Zanzibar tu, mpaka Tanzania bara. Tunashukuru kwamba wamefikia makundi haya, ila la msingi kwamba wasije kubweteka wakaona kwamba wameshafika. La msingi sana wakazi waweze kuchukua, waweze kurudi na kombe, na hiyo ndio itakuwa furaha ya Tanzania yote na Zanzibar yote kwa ujumla.
Na namshukuru Mungu kwa kutujalia kufika kuanzia makundi hadi kufika nusu finali hadi kufika finali. Tumefurahika sana, tumekabidhi vijana wetu bendera wanaipeperusha inavyostahili. Mwenyezi Mungu awasaidie katika finali hii tupate ushindi, turudi na kombe.
Kiukweli mimi nimefurahi sana kwa hatua waliofika, na naomba Mungu akibariki warudi na ushindi nyumbani.
Kwa kweli mimi nimefarajika sana kufikia mpaka kufikia nusu fainali mpaka fainali, na katika fainali yenyewe mpaka sasa tutapata vile vile, tutashinda. Na hapa pongezi vijana wetu na Wazanzibari wote kwa jumla, tupate pongezi, tuwafurahishe vijana wetu, tufurahi kwa pamoja.